Tayari tuanze? Basi tunaanza kwa jina la Baba. Nisikilize kwa makini. Tunaanza kwa jina la Baba na la Mwana katika ushirika wa Roho Mtakatifu. Amen. Kama hujanisikia nilichokisema basi. Kwanza kabisa nianze kwa kusema hivi. Kitabu cha Ufunuo ndio PhD ya Ukristo. Lakini wanaolazimika kujifunza ni wanafunzi wa darasa la kwanza hadi la nne. Kwa hiyo mpaka pale tutakapokuwa kama inavyosema katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 11 na kuendelea, inasema kwamba Yesu alipopaa juu alifanya nini? Alitwaa mateka akawapa wanadamu, akawapa watu vipawa, wale watu aliowachagua. Bwana Yesu asifiwe. Akawapa vipawa gani? Akawapa karama. He ascended and gave men gifts. Sasa ndio maana naanza kule kabla ya kukivamia kitabu cha Ufunuo, kwa sababu ndio watu wengi huwa wanafanya hivyo, wanakivamia alafu wanachanganyikiwa. Na nataka nikwambie hivi, hili darasa ni darasa la 3 na la 4 linaloitwa vita vya rohoni, vita vya kiroho. Okay? Huwa tuna madarasa mengi ambayo tunayojifunza yako mpaka 10, nafikiri 11. La kwanza linaitwa unajifunza the basic principles of spiritual war. Okay? Kitu cha pili tunajifunza nini? The mind is the battlefield. Cha tatu ndio hiki hapa. Lakini pamoja na haya yote, namba 4 huwa tunajifunza Roho Mtakatifu na karama za Roho Mtakatifu. Namba 5 tunajifunza ufalme, namba 5 tunajifunza kusifu na kuabudu. Watu wengi sana tunao makanisani ambayo huwa wasifu na kuabudu, wanaimba. Kuna tofauti kubwa sana. Kwa hiyo alipopaa juu akawapa wanadamu vipawa, nitakuelezea ni kitu gani. Introduction ni ya muhimu sana. Kusifu na kuabudu kwenye darasa la 5, sijawahi kuona mimi mtu ambaye anamsifia mtu ambaye hamjui. Huo unaitwa ni umbea, uongo. Unaweza kumsifia mtu ambaye humjui. Is it possible to praise someone you have got no idea about the person? Is it possible? Inawezekana? Kwa hiyo hata kuabudu maana yake ni nini? Watu wengi huwa hawajui maana ya kuabudu, maana ya ibada. Ndio maana Yesu alimchanganya mwanamke Msamaria akamwambia, mwanamke ni sadiki, tunaabudu tukijuacho. Maana yake you cannot worship something you don't know. Au unasema Mungu, maneno mengi. Twende taratibu. Mimi sipendi. Kanisa haliruhusiwi kabisa kuwa la watu wajinga. Sema amen. A church is not made up of ignorant people. A church is made up of people who know God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna namna tutakuwa na kanisa la watu wasiojua wanachokifanya. Kama hujui unachokifanya, you better quit. Na injili hii ukiwahubiria leo vijana watakuelewa.